Na mnaona masista hapa, kuna bango nimeambiwa shirika la mabinti wadogo wa Mtakatifu Paulo. Bila shaka ndio hapa wanaendelea. Labda naomba niwaone hawa masista, nione wanaulikana vipi. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndio, habari za mauzo haya ya vitabu.
Ni nzuri.
Pole na hongera.
Asante.
Unaitwa sister nani?
Mimi naitwa Sister Teresia.
Ndio sister. Swala la warsha siku ya leo Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wewe kama sister mlei mzuri kabisa, wewe unaliongeleaje?
Swala la washa ya leo mimi nimependa kwa kweli. Kwa kweli hii washa nimeona kwamba ushiriki wetu kama sinodi inavyoongelea leo kweli imeonekana ndio yenyewe. Kwa sababu kuona maaskofu wako pale wamekaa, kuona nani mbalimbali zilizotolewa, kuona watu kwa wingi, kweli imekuwa ni kama washa ya kihistoria kwangu mimi, na ni mara ya kwanza tangu niingie hapa Dar es Salaam.
Asante sana sister. Nimeona bango shirika la mabinti wadogo wa Mtakatifu Paulo, bila shaka ndio nyinyi.
Sisi ni shirika la mabinti wa Mtakatifu Paulo, shirika ambalo limeanzishwa na Padri Jacob Alberione, na hasa hasa karama ya hili shirika ni kueneza neno la Mungu kwa kutumia vyombo vya mawasiliano. Kama unavyotuona hapa, tuko kwenye vitabu. Njia mojawapo ya kufanya mawasiliano na ya kufanya watu waingie kwenye huu ulimwengu wa mawasiliano, ndio tuna simu za mkononi, tunaangalia nani TV, tovuti na nini, lakini kitu kingine ni hivi vitabu vya kusoma.
Na Baba Stefano Msomba askofu amesisitiza swala hilo kwenye semina yake.
Ndiyo, alisisitiza sana kwa sababu ya vyombo vya mawasiliano ambavyo tunatumia, mojawapo ni vitabu. Alisema kwanza na simu, aliongea pia mambo ya simu, ni vitu gani ambavyo tunaangalia kwenye TV wakati tuna simu yetu mkononi. Ile simu ingeweza kutumika kwa hata kurusha neno la Mungu kutoka katika Biblia. Lakini wakati mwingine tunapotumia kile chombo hatukitumii vizuri, tunatumia tu kwa malengo yetu mwenyewe au mambo mengine ambayo tunaenda na ulimwengu, ambayo sio mambo ya kuelimisha, ni mambo ya kupotosha. Aliongea sana kuhusu malezi ya familia, aliongea sana kuhusu vitabu ambavyo vinatufaa, vitu ambavyo tunaangalia kwenye TV, vitu ambavyo tunaangalia kwenye simu ambavyo vinaweza vikatuelimisha, lakini wakati muda mwingi tunawaangalia kwa mambo mengine. Kama tungetumia hivi vyombo vingetusaidia.
Asante sister, nimeona vitabu vingi sana. Katika vitabu hivi mahusiano yapi na warsha yako hapa kwenye vitabu hivi? Naona kuna kitabu kimeandikwa furaha ya upendo. Naona kuna kitabu kimeandikwa furaha ya Injili. Naona kuna kitabu kimeandikwaje? Kimeandikwa walei na mwito wa kuishi maisha matakatifu. Sister, haya hizi connection zote kuna mahusiano gani na hii warsha?
Hii warsha tumeambiwa kwamba ni ya walei, na vitabu vingi tulivyonavyo hapa pia ni vya walei, sio hata mawalei tu, hata mapadri, masista na kila mtu, kwa sababu sisi ni watu ambao tunahudumia watu katika nyanja zote. Kwa hiyo alivyokuwa anaongelea juu ya vitabu Furaha katika Injili, alikuwa anafanya quoting vitabu ambavyo pia ni vitabu, ni barua za Baba Mtakatifu.
Furaha katika Injili ambacho ndio kitabu hiki hapa.
Ndio, Furaha katika Injili ndio kitabu hiki hapa. Aliongelea pia Vocation and the Lay Faithful. Unaona? Hichi ni kitabu ambacho alitoa katika walei kuishi utume wao. Tunaishi maisha ya wanasema nini, holiness, the life of holiness. Na kama umetoka kwenye maisha ya holiness, yani ni kitu cha kwanza katika maisha yako, awe mtu gani, awe ni mtawa, awe ni mlei, unaitwa kuishi haya maisha. Maisha ya holiness, utakatifu. Umelisema vizuri, utakatifu. Kwa hiyo maisha ya utakatifu yanamuita kila mmoja wetu aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu.
Kumbe kuishi maisha ya utakatifu ni wajibu, sio ombi.
Sio ombi, ni wajibu wa kila mtu. Ni wajibu, awe Mkatoliki, awe mtu gani, lakini kuishi yale maisha ya utakatifu ni wajibu wa kila mtu.
Asante sister. Kwa ujumla kabisa, maoni yako ni nini juu ya semina hii?
Maoni yangu juu ya semina hii kwamba tuendeleze hili jambo tumelianzisha, tuliendeleze katika siku zijazo. Hii inakuwa pia shirika na ni kanisa ambalo linatembea pamoja. Na kuwa na hizi semina pia, hizi workshops zilikuwa za aina yake, ambazo pia sio kuja tu kufurahia pamoja, bali kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukaelimishwa na sisi tukawaelimisha wengine.
Asante sana sister, naomba nikushukuru. Labda kwa haraka haraka nimsalimie na sister mwingine hapa, naona yuko kwenye hizi pilika. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndio, unaitwa sister nani?
Naitwa Sister Elizabeth.
Bila shaka tuko pamoja na sister.
Ndio.
Ndio. Hongera kwa uhamasishaji mzuri wa Injili kwa kupitia njia za vitabu.
Asante.
Ndio, katika ujumla huu leo hapa kuna shangwe pia sister, burudani. Wewe ni Yanga au Simba?
Eh?
Wewe ni nani? Yanga, Simba? Manake nimeambiwa kuna mtanange utapigika hapo, lakini tucheke kidogo kwenye burudani.
Sawa. Leo hamna Yanga na Simba hapa kwa leo. Kwa hiyo tuna Mapande na Walei. Aha, kumbe
Kwa hiyo nani atatoka bingwa kati yao?
nikikadiria Mapande watakuwa bingwa.
Asante sana sasa, naomba nikushukuru na kutakia utume mwema. Asante sana, nashukuru sana.